Shauri kama kuna uwezekano mwachie aendelee na maisha ya mpira, kwa sababu bado ni kijana mdogo na bado ana uwezo wa mpira wa miguu, na hata chama cha mpira wa miguu, hata chama cha mpira wa miguu, timu ya Taifa Stars inamtegemea. Kwa hiyo angeweza kucheza, ingekuwa ni vizuri timu ya taifa, kwa sababu bado ni kijana mdogo na wanamtegemea.
Kwa hiyo kama ambavyo tulizungumza hapo awali, yes, tumezungumza na mzazi wa Fei Toto, Mzee Ali, yeye anazungumziaje kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea, kwa sababu kamati ilitoa taarifa ambayo tuliambiwa tutapewa Jumatatu, ikatolewa kwa pande mbili, kwa maana upande wa Yanga na upande wa Feisal mwenyewe. Sasa upande wao baada ya kupewa ile taarifa, wamejipangaje, wamepokeaje hiyo taarifa na nini kinaendelea kwenye sakata hili?
Hiyo ni kwa upande wa wazazi, lakini wakili wa Feisal Salum jana tulizungumza naye akasema kwamba moja kwa moja kasi hiyo hawataki kusubiri.
Wazazi sasa kasi wanaenda moja kwa moja.
Sasa tusikilize kwa upande wa wazazi.
Mimi naitwa Ali jina langu, lakini umaarufu wangu naitwa Ali FBI, naishi Zanzibar.
Ndo babake Feitoto.
Ndio.
Bila shaka ni kwamba Feitoto yupo Zanzibar sasa hivi, na vipi maendeleo yake yanaendelea na kitu gani mpaka dakika hii?
Kwa sasa hivi, kwa muda huu mtoto yuko nyumbani na yuko amepumzika mwenyewe, anaendelea na mazoezi yake ya kujiweka fitness kama vile ni mchezaji. Kwa hiyo anakuwa yeye anafanya mazoezi kujiweka fitness.
Ndio, kwa upande wenu kama wazazi, sakata ile ambayo linaendelea, kwa upande mnalipi la kuzungumza?
Sisi hatuna lolote la kuzungumza isipokuwa tunawachia wanasheria wetu hayo masuala waendelee kuyashughulikia. Kama kutakuwa kuna mwelekeo wa kuweza kukata rufaa, ndo target yetu sasa hivi.
Lakini kwa jinsi mambo yanavyoenda, nyie kama wazazi wa Feitoto mnaridhishwa nayo na jinsi ambavyo mtoto wenu anatendewa?
Yeah, haki ipo na chama cha mpira cha CAS wao ndio wanaweza kufanya maamuzi sahihi.
Lakini vipi kwa upande wa uongozi wa Yanga, pengine amejaribu kuwatafuta angalau haya mambo umeamalize labda hata kwa njia ya familia?
Sisi kama familia tumekaa na kutulia. Watakapokuja kama sisi familia, tutawasikiliza kama familia, kuwasikiliza nini wanazungumza.
Lakini kwa upande wako kama babake Feisal, pengine ukikaa na mwanao mnazungumza nini kuhusiana na mustakabali sasa wa hili swala jinsi linavyoenda?
Sisi tutatulia na tunasubiria nini kitakachoamulika. Basi mtoto yeye ametulia sasa hivi na anafanya mazoezi mwenyewe kwa kujiweka fitness, na tunayaacha atakapoendelea tutajua vipi.
Na kwa upande sasa wa kushauri sasa, kwa maana viongozi wa mpira wa miguu Tanzania, kama familia mngeshauri kitu gani?
Sisi tunashauri kama kuna uwezekano mwachie aendelee na maisha ya mpira, kwa sababu bado ni kijana mdogo na bado ana uwezo wa mpira wa miguu, na hata chama cha mpira wa miguu, hata chama cha mpira wa miguu, timu ya Taifa Stars inamtegemea. Kwa hiyo angeweza kucheza, ingekuwa ni vizuri timu ya taifa, kwa sababu bado ni kijana mdogo na wanamtegemea.
Kwa hiyo ulikuwa unashauri kwamba hebu watumie hekima katika kulimaliza hili swala.
Mimi nahisi ni kutumia hekima na kumwacha mtoto akaangalia maisha yanaenda vipi, ndio suala la muhimu.
Lakini ukimwangalia mwenyewe Feisal au mkizungumza, anaonekana kama anaweza karudi kwenye klabu yake ya Yanga.
Hiyo inakuwa ni siri yake mwenyewe, hawezi kumwambia mtu yote. Hata mimi siwezi kuelewa mambo yake yeye mwenyewe binafsi, wapi ana plani ya fedha wapi, hiyo ni siri yake, anapakia yeye kama yeye.
Lakini kama wewe mzazi wake ungemshauri kitu gani mpaka dakika hii?
Mimi siwezi kumshauri lolote kwa sababu unajua maamuzi yote anakuwa nayo yeye. Kwa hiyo mimi nabakia kama kumwangalia nini mwenyewe anaamua cha kufanya.
Sawa, asante sana Lugano Israel kwa mahojiano ama mazungumzo na Mzee Ali, baba wa Feitoto. Wote tumemsikia jamani, eh? Yes. Tumesikia alichokizungumza.